Ndio dokta.
Kama nilivyoongea awali kwamba katika vipimo kuna majibu aina mbili, kuna negative.
Na positive.
Sasa damu yako nimeifanyia vipimo, lakini inaonyesha ina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini usijali, ukimwi ni kama maradhi mengine, kama unavyoona ugonjwa wa kisukari na presha, ila ni vijana wachache sana wenye ujasiri. Wengi huwa wanakimbia kuja kupima, wanaogopa kwa ajili ya majibu yatakayotokea. Lakini hospitali yetu ina utaratibu wa kugawa fomu kwa wale ambao wameathirika kwa virusi vya ukimwi. Je, wewe uko tayari kuchukua fomu kwa ajili ya kuanza dozi? Hamza, Hamza,
Yes, doctor.
uko tayari kuchukua fomu kwa ajili ya kuanza dozi?
Okay, nashukuru. Asante dokta.
Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama. Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Waliopoteza kazi.
Nakusikiliza.
Sikia Chudi, wewe ndo juzi umekuja nyumbani na wewe ndo ulochukua simu. Sasa mimi nakuomba ile simu rudisha.
Hiyo simu iko wapi? Mimi simu sijachukua.
Yaani wewe na uhakika kabisa kwamba simu umechukua. Leo naambii chochote na kutafuta wewe ujue tu. Siku nzima ujue na kutafuta wewe, mimi nataka simu.
Mwanangu nazingua. Mimi sina simu. Sio kwamba mimi sina simu, hiyo simu iko wapi?
Wewe simu umechukua, wewe si ndo nimekuona juzi, wewe simu umechukua.
Ah, mwanangu mimi sijachukua simu. Hiyo simu iko wapi?
Wewe simu umechukua, leo simu unaitoa.
Mimi na simu hapa.
Simu wewe chukua simu.
Hiyo simu na hebu vile mwanangu.
Tina, hivi utanikimbia mpaka lini Tina? Kila ninapokutana na wewe, napojaribu kukuita kuongea na wewe, bado unanikimbia. Amini hichi kitu kinaniumiza sana kwenye moyo wangu. Hata hivyo pia nakuomba ujaribu kusahau ambayo ametokea nyuma. Kingine Tina, hivi kwa nini umeamua kuambia wazazi wako kama mimi ndio nilokubaka?
Haku mimi sijaongea, ila mke mzee Boni ndo aliongea.
Tina, ni ngumu sana kukuelewa juu ya hili. Hivi ulivyobakwa wewe unashindwa hata kuangalia watu usoni kujua ni nani aliyokubaka?
Sikumuona kwa sababu alinifunika uso. Sikumuona.
Okay Tina, mimi nimekuelewa, lakini kikubwa naomba unielewe kwamba nakupenda sana. Sana zaidi ya sana. Nimeanza kukupenda muda mrefu sana. Na pia ninachohitaji juu yako, uwe pamoja na mimi na hichi ninachokiongea please. Tina, usiwe na mawazo mengi, mimi sio mtu mbaya na wala sina kitu kibaya ambacho nimeamua kufanyia wewe. Kumbuka chote ninachokiongea mimi kutoka mdomoni kwangu na moyoni mwangu, vyote vya ukweli kabisa. Nimeonekana mtu mbaya, nimeonekana jambazi, nimeonekana kila rangi hapa mtaani. Lakini Mungu atanistiri na kuniweka kwamba kweli mimi ni mtu mzuri katika hii jamii. Tina, hivi nataka nitume wazazi wangu waje nyumbani kwenu kuja kutoa barua.
Mimi tu unaenda kupeleka.
Tina, sihitaji kukuchezea, nahitaji nikuoe Tina, uwe mpenzi wangu wa ndoa kabisa.
Naomba basi ukubaliane na mimi juu ya hili. Asante sana tena. Bye.
Oya Bigi vipi? Oya tulia upole. Bigi vipi unazingua? Oya jamaa vipi? Acha simu hiyo. Unazingua ujue. Ujue imeshaibiwa ujue. Oya Bigi tulia. Oya vipi? Oya Bigi unazingua. Wewe mwanangu. Umeamua kunibia tena fresh. Fresh. Chidu ila utaenda polisi. Umeamua kunibia tena fresh.
Samahani, salio lako halitoshi kupiga simu hii. Tafadhali ongeza salio na ujaribu tena.
Nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani. Nyuma ya pazia, tazama.
Nataka Eh bwana, kwanza samahani kwa kuja kukuta panapo kazi yako ile pale.
Naam kama. Naam.
Na kazi yako iko vizuri. Kwa shilingi ya madirisha.
Dirisha lile pale likesha chongwa kama lilivyo, likesha sukwa kwa welding na mambo mengine, shilingi 100,000 tu.
Ah, basi kazi za rahisi mbona?
Mimi nauza sedi yale pale kwa sababu mimi sitaki na mzigo.
Haya, haya. Twende naye tu bwana.
Naam.
Vizuri sana nashukuru. Alafu fundi mzuri sana.
Si yangu ile.
Unajua Atawashinda, nilikwenda kwa ndugu yako akanifukuza kama mbwa mbwa. Lakini nsichoke kwa vile ni mtu mzima na nina hekima, nikaona nikufuate na nimekufuata kazini kwako. Unajua matatizo yetu mimi na mzee Mponda?
Najua sana.
Haya. Mimi nimekwenda kwa mzee Mponda, ndugu akanifukuza kama mbwa.
Naam.
Unasikia? Lakini kwa vile mimi ni mtu mzima na hekima na sijachoka, nimeona nikutafute mzee watu washinda mpaka nimekukuta. Mwanangu aliniambia, baba, mbali na matatizo aliyopita yote, lakini nataka uende kwa mzee Mponda, namtaka mwanawe.
Mwanao alisema mtoto wa mzee Mponda kanamtaka.
Ewa.
Kamanda, wazo ulilolia nalo ni wazo zuri, kwa sababu mimi matatizo yako wewe na mzee Mponda pamoja na dada na yafahamu tofauti unavyoyafahamu wewe. Kwa vile umeondoka umekuja kwangu, mimi sakwenda kwa mzee Mponda, takwenda kwa dada, tenda waeleza haya matatizo, kwa sababu wazo lako umaliouka na kuniletea mimi ni wazo zuri. Famili inaenda siko, sisi ndo wakukaya tukawika famili ikakaa sehemu nzuri. Hatuwezi kuiona famili inatawanyika kiasi kile, sisi tukaendelea kukaya tu, na mtoto akania kiganja hakikatwi, huoshwa, watu wakaendelea na nini harakati nyingine. Wazo zuri na nalikubali 100 juu ya 100, wala usiwe na wasiwasi kamanda juu ya hili, na haijatimu hata siku tatu nitakuita, tutayazungumza.
Eh bwana, sisi watu wazima kama nilivyokuambia, una hekima na hekima. Jitahidi bwana hili swala, kwa sababu mimi na mzee Mponda nataka tu, yani kama tulivyokuwa mwanzo tuwe vile vile, kwa sababu watu wazima kagombana inakuwa tena wanaenda wapi watoto?
Kweli hawana kwa kwenda, na kamanda kushakuwa na akili. Huu sasa ndo ujitu uzima. Tena panapoyawia mambo yote lazima tuyazungumze, tuyamalize. Mimi nakupongeza. Asante sana. Mungu akwe, usiwe na wasiwasi.
Eh bwana we. Eh bwana we. Mimi nakwenda lakini swala nakuachia wewe. Watashinda.
Usiwe na wasiwasi.
Huzuni moyoni tafrani, nachokiona chanivunja moyo, asubuhi, mchana na jioni. Nyumbani hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia tazama, kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia, tazama, kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Wakolopoteza kazi, wakolopotea hawaonekani, wakolopoteza uhai, wako walopata dosari. Everyday kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani, hakukaliki, kazini, hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Kuna
Miki! Miki!
No.
Leo si nilikwambia nikutume mjini. Wewe bado sasa hivi umelala tu.
Hapana mama, sijalala, nimeshtuka muda mrefu sana. Ila kwa kitandani tu kumepumzika.
Sawa. Basi kunywa chai alafu upate uende.
Masa ndio kunywa chai leo litanishinda mama, kunywa maji mengi nilivyorudi mazoezini. Kunywa maji mengi sana.
Mwanangu. Maji na chai wapi na wapi? Hebu chukua.
Mama, kama sijisikie hata kunywa chai, yaani tumbo limejaa, sijui itaingia wapi mama. Kweli mamangu, napenda sana ninywe chai lakini tia maji mengi, nimetoka mazoezini. Kwa hiyo nafikiri hata baadaye naweza nikaja kunywa, lakini sasa hivi haingii kokote mama. Cha msingi naona nichukue tu mzigo alafu niishie. Kweli basi nichukue mzigo.
Kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tunakwenda wapi? Tunafanya nini? Binadamu sisi, huruma. Tunakwenda wapi? Tunafanya nini? Binadamu sisi, huruma. Tazama, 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 tazama. Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia.
Halo? Hey. Alhamdulillah, huku mambo yanaenda vizuri, tunashukuru mpaka muda huu si haba. Kwa hiyo mambo yote mimi nishaweka sawa na kazi ishamalizika. Lakini kama unavyojua, mimi maisha ya huku naishi magumu sana. Inabidi ifanyike haraka. Ifanyike haraka bwana, maisha huku naishi magumu sana. Tayari nimeshamaliza.
Kwa hiyo kuniaga kote kule nyumbani kwamba unakuja kufanya kazi hii.
Sasa mke wangu anakuambia uje huku nani?
Ulizani mimi sitapajua Morogoro. Mimi nina marafiki kibao Morogoro, mimi wananijua.
Hakuna kitu ninachokuficha mke wangu. Naomba rudi nyumbani.
Sitaki, naomba tuondoke wote mimi na wewe turudi nyumbani.
Mke wangu rudi nyumbani. Unataka nirudi nyumbani, si ndio?
Ndio.
Haya, subiri.
Jamani, mume wangu. Hivi ukapatwa na nini jamani? Mimi mbona sielewi? Mungu msaidie mume wangu jamani. Hapa mna mtu wa kunisaidia. Sasa nitampatia wapi tena?
Ehe, lete habari ya utumwa.
Kazi ulionipa bwana ngumu kumeza. Kivipi? Bwana, mimi nimafuatilia habari ya mwanao mpaka nimafikisha ukomo, nimagundua wapi kawapo.
Wapi?
Kama nilivyokuambia, nasikia tetesi kama wanakaa juu wale jamaa, kuna jumba moja hapo juu hapo ndipo walipo.
Ehe.
Bwana, humo mna vijana wanajiita weusi
Tititi.
Ai, humo hamna mweupe hata mmoja.
Inavyoonyesha hata yule mwanangu Chudi aija mweupe na kesha jita jina la weusi.
Ama tena afadhali ya lami. Bwana, mimi nilipofika katika yale maeneo Kuna kijana mmoja hivi bonge bonge hivi. Yaani huyo kijana huyo akakutia roba, anakukamata, anakushika, anakunyongelea mbali. Lazima utoke mavi. Na hao vijana tabia zao na unyeusi. Maana asubuhi hao ratiba zao nakupa sasa. Wanakula sembe. Mchana hao wanakula sembe. Usiku sasa ndo wanakwenda kumaliza kazi yao.
Aha, ndo maana. Ehe.
Sasa mimi ninachohisi, madamu nishakuelezea mimi kazi yangu tayari ishamalizika kabisa.
Kwa hiyo nataka unisaidie.
Nikusaidie nini tena?
Kwenda huko.
Fresh. Kuna mdala mdogo.
Yaani sipo sawa kabisa Bigi.
Sasa mimi kusaidiaje?
Nifanyie mpango hivyo japo chakula au dawa.
Sasa nikupatie dawa hospitali ya?
Bigi, sina maana hiyo, lakini naumwa mwenzio.
Mwanangu shaanza kuzingua ujue. Mwanangu mimi sina msaada. Usiniletee mambo ya kijinga jinga. Na wazazi wako kama atakuwa shakutamani, njia nyeupe mwanangu hii. Usituletana msala bure ndio akatufia. Shanifahamu. Sasa ngoja mtafute jamaa yako huyo, afuta ujue anafanya nini. Masha kuzingua.
Mie kazi yangu nishamaliza. Nishenda kugundulia na nishakwambia lile jumba lile pale ndimo alimo. Kwa hiyo wewe unachotakiwa wewe uende ukamalize basi.
Sasa nataka unisaidile.
Nikusaidile nini tena?
Kwenda huko waliko weusi.
Wale vijana walichokuwa wanataka kunifanyia si kitu kizuri hata kwa dakika moja. Walinikamata wakanambia nei kushine babunju, wakanipiga, wanataka kunitoa roho. Si watu wazuri weusi hata kwa dakika sufuri.
Usoma wapi hicho?
Nimesoma Kenya.
Albakar hanza shufu ntefigo drafiko ndo dume kakata kuchinjwa.
Na wewe je?
Tumbatu, nyambo mkubwa we.
Utamaliza mwenyewe kazi yako.
Ndio maana akajawika haya madude huku. Mimi nasemanga kajawika madude haya kutengeza mwili kivipi? Nasika kajaweka mwili kutengeza mwili nganga leo kusema mwili wangu uwe sitorongi. Kumbe kanafanya haya kwa kwenda umizia watu.
Habari yako afande?
Safi, mambo.
Salama. Samahani, sijui afande Amasi tumemkuta.
Afande Amasi yupo ila ana kazi kidogo. Una shida gani?
Mimi niko tu namhitaji.
Ila si umekuja kituoni hapa una kesi naye?
Dori. Vipi? Samahani, sogea.
Si upite hata huko.
Sogea, sogea. Vipi?
Safi. Afande, tuna matatizo kiukweli.
Matatizo gani?
Nimeibiwa. Isitoshe mtu ambaye aliniibia akaona itosha akatoka kaenda kumwibia na mdogo wangu.
Na wewe pia umeibiwa?
Ndiyo, nimeibiwa. Tena wamenikaba kabisa, wamenichukulia simu, wamenichukulia saa, wamenibia mawani, hadi wallet yangu na wamechukua.
Sasa.
Huzuni moyoni tafrani, nachokiona chanivunja moyo, asubuhi mchana na jioni.
Tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama, nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama, nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Walopoteza kazi, wako walopotea hawaonekani, wako walopoteza uhai, wako walopata dosari. Everyday kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani